Kujifunza zile kodi ambazo unaweza ukasoma meseji za mtu bila ya kujua au kupata meseji na kusikiliza yale maongezi yote ambayo anaongea na simu nyingine kwa kutumia simu yako, basi unaweza ukadivert au ukapata hivyo vitu bila ya kujua. Lakini kabla sijakupa maelezo na mafunzo ni jinsi gani basi utazipata hizi kodi na utajifunza ni namna gani ya kudivert, ni kushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe, upo karibu na sisi kwa ajili ya kupata hizi info na kodi zote ambazo tunazifundisha kwenye channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali shuka chini ya video hii, utaona maandishi mekundu au maneno ambayo yameandikwa subscribe kwa alama nyekundu, hebu yabonyeze. Utaona na alama ya kengele, utaibonyeza pia. Ukifanya hivyo sasa utakuwa umeruhusu zile info zote na mafunzo yote ambayo tunayafundisha kuyapata kwa haraka zaidi na kujifunza zaidi kwa ufanisi. Lakini kabla hujafanya hivyo, pia ni kusii kwamba like kama utapenda hili somo la kudivert, yani kupata zile info zote zinazohusiana na kudivert na masomo mengine ambayo tunayarusha kwenye channel yetu hii pendwa ambayo inakurushia haya matangazo. Kwa hiyo fanya hivyo, subscribe alafu na kulike kuonesha kama umependa somo hili. Lakini kabla sijakufundisha na kukupa hizi kodi, ningekuomba tu utafute pen na karatasi kwa ajili ya kuandika hizi kodi ni kwa simu yako. Watu wengi sana wanatumia zile kodi ambazo zina, yani wengi wanatumia zile code app katika kudivert, lakini mara nyingi zile zinakuwa moja kwa moja kwamba unakuwa una forward. Lakini sasa leo tunahitaji kujifunza kupata message vile vile na kusikiliza yale maongezi yote ambayo anakuwa anaongea na mtu mwingine, basi wewe unakuwa unasikiliza. Sasa ni jinsi gani basi unaweza uka divert na ni jinsi gani zile message ambazo anaongea na mtu mwingine unakuwa unazipata. Sasa zile kodi, yani anapokuwa anatumiwa message, ile message inaingia kwake, lakini kishaingia kwake, kwa wewe ambaye umemdivert, na maana inakuwa inagawika sehemu mbili, inaingia kwake na kwako, yani inaingia katika simu mbili tofauti. Hiyo ndo inaitwa divert SMS. Kwa hiyo ukidivert tu message zinakuwa zinaingia sehemu mbili, inaingia kwake pamoja na kwako. Lakini kwa upande wa call, yani simu ambazo anaongea na mtu mwingine, simu ambazo anakuwa anaongea na mtu mwingine ni pale ambapo anakuwa anapigiwa, akishapigiwa mpaka apokee simu, akishapokea simu na wewe pia sasa ambaye umemdivert, kuna namba itakupigia special. Ukiipokea ile namba unakuwa conference. Yani mfano huu unakuwa kama zile namba ambazo zinakuwa ni za mitandao, labda zinakupigia, ukipokea unakuwa unasikiliza kwamba hadisi, labda nafikiri of course mshai kuzisikia. Kwa hiyo hizo ukishaipokea wewe hiyo namba unakuwa conference moja kwa moja, lakini wewe huwezi kuongea chochote wakasikia, ili unakuwa unasikiliza tu maongezi yao online wanachokiongea. Kwa hiyo hizo ndizo zinaitwa diverting call and SMS. Lakini hizi kodi kabla sijakupatia au ukihitaji, siwezi kuziweka private. Nipigie simu yangu ambayo ni 0675 68 61 61. Nipigie hiyo simu niambie nahitaji kodi hizi na kupatia moja kwa moja. Nipigie simu yangu ni 0675 68 61 61. Utaiona hapo imedisplay, basi nipigie. Au ukifanya hivyo chap kwa haraka, mimi nitakutumia hizi kodi, lakini hakikisha umesubscribe na kulike hii video kama umependa somo letu. Lakini piga simu moja kwa moja nikupatie hizo kodi.